Ni siku ya leo, wacha tusikilize Gen Z Tanzania, manake wameweza kukuwa wakishika attention sana duniani kwa nondo, kwa kivumbi, kwa nondo ambazo wanaziwasha, wanaleta taharuki fulani ambayo ni ya kutisha sana, na pia sana sana ni nondo zao ambazo zinakuendelea.
Tunayoitaka. Tutasaliti ndugu zetu waliouliwa, tunasaliti ndugu zetu ambao wako sasa hivi huku mapolisi wamekamatwa, wamevunjwa miguu. Yaani tunasaliti watu wengi sana. Jamani, tuwe na ushirikiano, tuanze na mitaa yetu. Yaani tufanye kama mwezi 29. Tukifanya hivyo wale tutaongea vitu vingine. Kwa hiyo mimi ndo na hayo tu jamani.
Hebu tusikize Gen Z wa Tanzania, tujifunze kitu na pia tuwacompare Gen Z wa Tanzania na Gen Z
Okay, mimi
Momo, asante sana.
wa Kenya, ni kitu gani wanafanya tofauti na Gen Z wa Kenya.
Libra, ngoja tumpe nafasi huyu Prisi, nani Pascali. Pascali, washa mic. Pascali. Pascal. Pascal, washa mic. Okay, asante. Nguvu kazi, karibu. Ukipanda hapa unampa nafasi mwenzio anaongea, kisha maliza kuongea na wewe unatakiwa uongee. Usipande hapa kutushushia live. Ndiyo, nguvu kazi.
Jamani, habari za asubuhi. Mimi nilikuwa nataka kusisitiza haya maandamano, mimi nadhani tumebugi ni hapa tuliposema tunatoa location. Location ambayo tumesema kwamba tukutane huku, ndio maana wakawa wametuwekea ambush nyingi. Lakini tuseme tufanye kama Mo 29, lazima tuwape polisi kazi za kuzunguka, tuweze kuacha tu hivyo akaekae tu. Lazima sabaratiki ili tunapotaka kufika tufike. Kwa hiyo ndugu zangu, haya maandamano sio amani tena, kwa sababu tumetaka kutoka na mabango hawataki, na mabango wenyewe wanatunyang'anya. Wanataka nini kama hawataki vurugu? Kwa hiyo hapo hapo ulipo wewe anzisha taharuki. Kitaungana, yaani taharuki zimeanza, sema wenyewe hawataki kusambaza hizi taarifa kwa sababu wanajua wakisambaza kuna watu wataamka. Lakini guys, taharuki ishaanza ni muda mrefu tu. Tunapambania ni keki ya taifa tule wote, yaani inawezekana tu ni Samia na familia yake wanaenjoy hili taifa. Na huko alipo kama naumwa, yaani namuombea Mungu aanze kufa kidogo kidogo mpaka tunapomfikia. Kwa hiyo jamani guys, tutoke tupambanie nchi ni yetu sote, sio kwamba hamna mtu ambaye analipwa hapa. One Love alipwi, sio Libra alipwi, Zawadi Gifted, hamna mtu, hata mwenyewe sipate senti 100. Wanaokula hiyo pesa ya taifa ndio wanao enjoy. Ndio maana kila tunapodai haki wanatetereka, wanajua kwamba tunakuja kitu ambacho ni chetu. Anaibia na kile kidogo ambacho tulichonacho wenyewe anakichukua, wanataka kiwe chao. Sasa wanataka tubaki na nini? Kazi hamna, ajira nzuri hamna, hamna mahafi, hamna barabara, hamna kila kitu Tanzania kishavurugika sasa hivi. Kwa hiyo tunachotaka tunaenda tunadai kama mwezi 29 tulivyotoka. Lakini hakikisha usalama wako zaidi, hakikisha unapotoka usimwambie mtu yoyote ambaye humjui. Wewe zua taharuki ambapo unapotakiwa unajua hapa patamgusa mtu, pamguse. Tunakataa wizi jamani, hatuendi kuiba kitu cha mtu. Tunaenda kukomboa ni taifa letu jamani. Yangu ndio hayo tu.
Pia jamani, naomba niongezee hapo kitu kwa dada alichokisema. Ya, yani mtu ukitoka, wewe usitoe taarifa sijui kwa familia yako, sijui kwa sababu hizi familia ndo zinazoturudisha nyuma.
Endelea, endelea.
Leo mimi uweze amini, mimi hapa nimeshagombana na anko wangu sababu ya haya ya mambo, familia yangu nimeshagombana nayo. Usitoke umesema familia yako sijui inaenda wapi, sijui inaenda wapi. Wewe fika washa moto. Na ukiwasha hakikisha una rekodi, unatumia wale watu ambao wana followers wengi. Hicho kitu nacho yani kitu important, yani kionekane huko duniani. Jamani, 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 yani mimi kitu ambacho nasisitiza, tuanzeni na watu wa mtaani au wanaojifanya wana support Samia. Tuanzeni na hao tukawasalimie kama tulivyofanya tarehe 29. Jamani, yani nasisitiza tena, tuanzeni na watu wa mtaani. Hizo ofisi sijui ofisi sijui za TAKUKURU sijui, kwa sababu watu wote wote, yani sasa hivi ofisi zote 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 zimekuwa Samia, Samia, Samia. Zote hizo, hata kama tukiharibu tutakuja kufanya kwa nini?
Sawa, it is Momo. It is Momo, ngoja tumpe muda huyu Nobo.
Okay.
Nobo, hebu washa mic.
Okay.
Ni samani kabla ya Nobo, tunaomba jamani, hapa chini makopakopa makopakopa jamani, kuilinda live na tutaptap kwa wingi tasamani, lakini tuko watu 200 na kitu jamani, lakini hamna makopakopa hata moja moja nalopita hapa, la bahati mbaya.
Ndiyo, surprise. Ndiyo, tutap kwa wingi. Ndiyo. Usijali, usijali. Yaani kweli. Tutaptapu jamani. Tupunguze pia hizo comment tunazo comment hapo chini. Tuendelee kutaptap kwa wingi. Tutaptapu jamani. Nobo karibu.
Asante sana, asante sana. Mimi nilikuwa najaribu kuunga mkono Nguvu pamoja na dada Momo. Idea yangu ni the same way kama wanavyofikiria. Unajua imefika mahali au watu hawataki kusikiliza, kwa sababu hawataki kusikiliza, hawataki watu waongee hisia zao. Njia pekee tu ni kuanza kufanya mashambulizi. Tunaanzia chini chini, mtu mmoja mmoja, bila group, mtu mmoja mmoja, siku moja una vipuri, Unachukua feteri yako, unajua mtu fulani kama fulani, unaunguza nyumba yake, unapotea. Inakuja siku nyingine unakutana na mtoto wa kiongozi fulani, mtoto wa Kikwete, unaua. Ila msiogope kuua, unaua mtoto wa Kikwete, viongozi wote hao mmoja mmoja. Hiyo ndo sababu wao wataanza kusikia, watakubali maandamano. Watu wa usalama wa taifa, utaona mtu wa usalama wa taifa ua hata usiku saa 8 usiku, unajua mtu anakaa mahali fulani, choma moto nyumba yake, choma moto mtoto wake.
Samahani, samahani, unacho samahani, samahani, naomba ukatishe. Samahani, naomba ukatishe. Kwenye hayo masuala ya kusema kwamba ni kuua, hapana. Sisi tumesema tunaenda na swala la taharuki, sio maswala ya kwenda kuua, hapana. Sisi tunaenda na swala la taharuki. Sisi hatuko kwa ajili ya kuua. Sisi sio Mama Samia. Samahani kwa kukupinga kwenye hilo.
Samahani, na wasema hivi, sio mtu kama grupu, mtu mmoja mmoja kivyake vyake. Sasa message lazima ipelekwe kwamba unajua ukiua watu kama watano, si sio kuua kitu kizuri, lakini kuua kama watu watano wa serikali utasikia, like, especially kwa mfano unaua mtoto wa IGP au mtoto wa mfalme wa taifa.
Watauliwa na nyuki au kaka, au watauliwa na nyuki kakaangu, samani, au watauliwa na nyuki wao, nyuki watawala. Lakini sisi
Bwana,
Huyo Nobo.
swala kusema sisi tutawaua, hatuwezi kuwaua.
Mshushe huyo Nobo.
Sisi tunaleta taharuki tu.
Mshushe Nobo, mshushe Nobo, mshushe Nobo.
hebu jamani, hebu mshusheni huyo, mbona kama anaongea vitu tofauti na sisi? Alafu huyo sio mwenzetu jamani, ndio kwa tusome kodi familia jamani, tuangalieni tusome kodi, huyo sio kabisa.
Ah, library, library, library,
Nimeingia kwenye peji yake, kuona akaunti yake peji hii hapa.
library, library. Unamkumbuka huyu jana kwenye ile aliyokuwa kwenye anauliza umevaa nguo ya rangi gani? Ni hii amejibadilisha sauti.
Eh.
Yaani sikiliza hiyo sauti kwa umakini, ndio yeye.
Nimshushe nani? Nani nimshushe hapo?
Ameshashushwa.
Kashashusha.
Ndio huyu huyu. Sijui amevaa mask, amebadilisha sauti.
E, amevaa kitu, amejifunga kitu mdomoni ili sauti isisikike, maana anajua tunamjua.
Okay, jamani, hebu tuendeleeni kutafuta hapo chini. Tutafuteni kwa wingi, tutume makopakopa. Zipungue sasa comment kidogo kwa dakika kadhaa. Maana naona bajeti kidogo iko na kazi kidogo. Tutafute kwa wingi, tutume makopa jamani. Dakika moja alafu tuna dakika 27 sasa hivi mpaka dakika 28 alafu tunaendelea kupeana habari. Tafuta tuma makopa kwa wingi, tafuta tuma makopa kwa wingi. Okay, safi sana. Mimi ngoja niendelee kuongea japo tuendelee kutafuta hapo chini. Huyo pia nimemkuta aliwasha live, nikawa nimemwambia unawashaje live watu tumetoka. Zima live, akawa amezima live. Lakini nikajaribu kuvuta sauti yake nikakumbuka huyu jamaa mbona kama kuna sehemu nilimkuta. Tuachane na huyo mpuuzi, tuendelee kupeana habari, kuhabarishana kuhusu swala la taharuki. Anzia mtaani kwako. Anzia ulipo. Tutakutana lodi, tukishakuwa wengi watu wakishatoka ndani tutakutana lodi. Anzia ulipo. Hapo kuna vile vitu ambavyo sisi tunaishi Uswahilini tunaelewa. Kuna vile vitu vya vitu line line tunaita magodoro. Magodoro mbona yapo mengi mtaani? Tia magodoro Mandala, tia moto, tembea. Yaani ni taharuki. Wanaokuja huko nyuma wataendeleza hiyo kazi huko nyuma. Yaani piga taharuki. Au matairi mbona yamejaa kibao mpaka baskeli barabarani ya pikipiki yapo. Wewe mimi sema yako huko barabarani tunatembea nao, unatembea nao wao, tia moto tembea. Yaani tunatia moto kote. Hakuna kurudi nyuma sasa hivi, maana tumekuja kwa amani, wameshindwa kutupokea. Wametuletea shida barabarani. Mimi nimetoka jana, nimekaa sana posta mpaka narudi nyumbani saa 5 usiku ndio naingia nyumbani. Ilia, umeamini mwenzio unakaa, umeamini mwenzio, tumekaa mtu unakula chakula mpaka cha 20,000. Unasubiri wenzio hawafiki. Kila unamwangalia unahisi ni mwenzio, kumbe sio mwenzio. Ah, unajiuliza, ngoja nitulie kwanza. Subiri subiri. Kila unamwangalia unahisi huyu sio mwenzangu. This time ni moto. Tutembee na Mei 29 tutaelewana tu. Mei 29 tutaelewana. Yaani ni moto by moto, fire by fire mpaka kieleweke. Hakuna kurudi nyuma sasa hivi kwa sababu amani wao hawaitaki amani. Tumekuja kwa amani, wameshindwa kutupokea. Ndio kwanza wanatutishia, yaani kwamba wanatudharau, alafu bado wanazidi kusema kwamba eti oh, sasa hivi nchi ina amani. Amani iko wapi? Kwanza amani yenyewe kashachoka, anamtaka haki. Yaani hatutaki kabisa hayo mambo sasa hivi. Kinachotakiwa sasa hivi ni moto. Hiyo taharuki itawatoa watu ndani. Yaani hiyo taharuki itawatoa watu ndani ili waelewe kwamba sisi tunataka haki. Huyo amani sisi hatumuoni, hatumuoni kabisa. Sisi kwenye kundi ambalo tulikuwepo jana, mmoja alikamatwa lakini aliachiwa saa 6 usiku. Ndio anarudishwa, ndio anarudi nyumbani. Kwa hiyo guys, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Na Mungu yuko na sisi.
Mungu hawezi kutuacha. Mungu hawezi kutuacha kabisa kabisa, kwa sababu this time Mungu mwenyewe anaona vile vile Tanzania inavyoenda. Kwa hiyo ni moto. Tusikubali kurudi nyuma. Kwa nini turudi nyuma? Kwa nini tuanze kuzalia chini? Kwa nini mimi niende leba nijifungulie chini? Ai, siwezi kukubali. Jamani, ni kuleta moto, taharuki kila upande mpaka kieleweke. Tusikubali kurudi nyuma jamani. Libra, Libra karibu. Libra.
Asante. Nilichokuwa nataka kukikumbushia ni ile njia ambayo kuna mzungumzaji alizungumza ya kwamba we toka mtaani kwako, take a walk, just do a walk and endelea kusoma mazingira. Kuna watu tu utaona ambao wako na nia moja na wewe, kuna watu tu wenye nia moja na wewe wako mtaani. Yaani fanya hivyo. Mfano kama mtu unatokea labda Mabibo unaenda mpaka Kariakoo, just sio Temeke kwa mguu na magari ya kuwekwa hamna. Just do a walk kama kweli unahitaji kulipambania taifa. Hapa mimi tangu juzi, tangu tarehe 9 wazee, nimekuja kuingia asubuhi hii mtaani hapa kwenye, nimekuja na nachemshe chai ninakunywa, nimalize niamshe, kwa sababu siwezi nikalala nikasinzia, kwa sababu yani unasinzia huo usingizi unaupata wapi? Sio kweli.
Okay jamani, hebu naomba moderator, samani, naomba unishushie. 001 subiri kidogo. Aisha, please naomba nishushie huyu Aisha. Kuna mamluki hapa chini wanatembea kibao. Moderator please. Moderator, moderator.
Alafu hivi tuwapige block kabisa, wapigwe block kabisa, moja kwa moja block, yani usiwa.
Moderator please, naomba nitolee hawa viazi hapa chini. Wanakera bwana. Hivi mnakuja mbona si hatujui kwenye live zenu wapuuzi nyinyi? Ah, 001 ameshuka eh? Okay. Jamani tuendelee kutap tap kwa wingi. Tap tap Day, Day naomba utoe kikombe. Moderator nishushie huyu Day. Day, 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 Day. Day karibu. Day. Okay, thank you. Jamani, surprise karibu. Hebu endelea kaka.
Okay. Yani yangu ni yale yale tunarudi nayo. Ni mwendo wa taharuki. Nimeshawaambia tena na nitarudia kuongea hiki kitu kila siku. Watanzania tutakapoendelea kukaa kimya, hii ni mwezi wa 12. Endapo itakapofika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, huu mwezi wa pili, mtaiona kabisa Tanzania chungu, mtaiona Tanzania Somalia. Utaanza kusema Tanzania imekumbwa na njaa kwa sababu kutakosa, yani tutakosa hela, watu watadaiwa pesa za vichwa, yani zile nanilize kodi zitaongezeka. So umenielewa? Kama una mtoto wako anasoma nanili, anasoma English medium, mtamrudisha tu government kwa sababu hela ya English medium mtakosa. Kwa hiyo jamani, tupambane kwa ajili ya taifa letu, tupambane kwa ajili ya maisha yetu, tupambane kwa ajili ya vizazi vyetu, tupambane kwa ajili ya watoto wetu jamani. Kwa hiyo jamani, tunapaswa kutoka kwa wingi kwa ajili ya kutetea taifa letu hili. Hili ndio jambo la msingi kwa sasa. Tusianze kuangalia sijui tumefanya nini, sijui mara jana, sijui wengine wananiambia wanataka eti wamuite waziri wa vijana. Nashukuru Mungu, yani moderator wao alikuwa amelala. Nilichofanyikiwa kupanda, niliweka mziki sauti kubwa, yani hata majirani zangu walishangaa. Niliweka sauti kubwa mziki mpaka yani wakashuka wote. Hiyo ndio ilikuwa jambo zuri. Yeye ulianza kuanza kuniambia kwamba unamuita waziri wa vijana, uongee naye nini? Una waziri gani hapa Tanzania? Kuna waziri, kuna rais, kuna mbunge hapa? Sisi hatuna serikali yoyote. Tanzania inajiendesha yenyewe, wananchi wanajiendesha wenyewe, hatuna serikali yoyote. So jamani, tutoke. La kwangu jamani ni tutoke. Tusipotoka jamani, tutaumia sisi wenyewe, vizazi vyetu vitaumia, Tanzania tutaifanya kuwa Somalia. Asilimia 34 ya bajeti ya Tanzania haiwezi kuiendesha Tanzania, haiwezi kuendesha taasisi za serikali zote kuanzia jeshi, polisi, sijui nani, haitaweza kuendesha. Kwa hiyo ni sisi wa Tanzania ndo tunaoumia.
Jamani, tutoke kwa wingi, tutoke kwa wingi, tuitetee Tanzania yetu, tuitetee Tanganyika yetu. Hilo ndio jambo la msingi.
Okay jamani, tuendelee kutaptap tusije tukashushwa eh. Tuendelee kutaptap na kushare. Tap tap moderator, nipandishie watu moderator please. Jamani, tutaptap kwa wingi. Taptapuni kwa wingi. Kwa hiyo kodi yetu ni kodi ya Mo 29. Kodi ya Mo 29 ile tulishinda. Tulishinda. Sema tu wakaamua kutuumiza, wakaamua kutuua, lakini ile kodi ndio inayotakiwa kutembea sasa hivi. Nchi nyingi za Afrika huwezi kumtoa mtu madarakani au huwezi kutoa chama fulani madarakani pasina nguvu. Nguvu ndio inatakiwa itumike. Ni moto tu, taharuki. Taharuki watajitafuta kwa sababu hawataki kutusikiliza. Tumekuja, tumedai amani, lakini bado hawataki kuonyesha ile amani ambayo sisi tunaitaka. Kwa hiyo wanataka nguvu, tutaenda kwa taharuki mpaka kieleweke. Yaani mwezi 29 tuliwini jamani, tuliwini mwezi 29 tuliwini. Tuliwini sana mwezi 29. Lakini na hili pia bado hatujachelewa. Hii ni Disemba. Hatujachelewa. Disemba ni ya kwetu mpaka tunaingia Januari, mpaka kieleweke, mpaka hii serikali dhalimu itoke. Tusikubali kabisa kurudishwa nyuma, sijui kuo, sijui imekuwaje. Hayo mambo hakuna kabisa. Kodi ni ile ile, mwezi 29 itembee mpaka hii Disemba. Yaani itembee, hatutaki mambo ya kuswala kurudi nyuma, sijui tufanyeje fanyeje. Ni taharuki. Kula tunakoenda ni taharuki. Anzia mtaani kwako. Mbona watu wanachoma moto? Vitu vipo kibao tu, nguo tu wanatupa.
Jamani, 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 one love, one love. Kama naona dada Zawadi atakuwa amelala, hebu tumpe mtu mwingine moderator. Kuna huyu Nasra hapa hivi, si hatueleweki.
Maana hapa chini pia kuna nafasi za
Yani Surprise TZ, unajua kuna watu kama hawa makenge, sio watu wa kuwajibu jibu, kwa sababu tukiwajibu ni kama tunawabuy time. Hebu anakuambia kwamba hadi tarehe 9,
Hapana, hapana, yani hawa hapana, hawa ni wakubloku kabisa, yani comment yake isionekane ile eneo.
yani huyu anasema kwamba tarehe 9 hamjatoka. Hivyo unajua sisi tulichofanya tarehe 9 ni nini? Tumeparalyze serikali. Hivyo unajua serikali kwa siku inaingiza shilingi ngapi? Sheria hazijafanya kazi, magari ya usafiri hayajafanya kazi, maduka hayajafanya kazi. Hivyo unajua ni hasara ngapi serikali imeingiza hiyo? Tukisema tufanye hichi kitu mwezi mzima, kenge kama wewe hautakula, hautakula kabisa, utakaa ndani, utakufa na njaa.
achana naye, achana naye, achana naye.
Kichaa mkubwa wewe.
Achana naye. One Love, naomba nipandishie Auntie G, yuko hapa chini. One Love kama unanisikia. One Love. One Love kama unanisikia au Dagift. Dagift sio kalala. Watu tunakesha jamani, watu tunakesha. One Love nipandishie
Tayari.
kuna moderator hapa surprise. Oh, Auntie G karibu.
Nakwambia naangalia upuuzi hapa chini, kuna wajinga hapa chini.
Nimeshaona hapa sasa hivi, nimeshakuwa moderator, nitawakumuta.
One love, hebu weka, hebu niweke hapo nani, weka moderator hapo.
Jamani,
Okay, Auntie G karibu mama, karibu.
Nilitoka kidogo, inakuwaje tena?
Ah, kulikuwa na upumbavu hapa chini hapa.
Nini kilikuwa kinaendelea jamani?
Mimi mwenyewe nimeingia muda sio mrefu, lakini naona
Uko na mamluki wajinga wajinga hapo dadangu, achana nao.
Walikuwa wanafanyaje?
yeah, kulikuwa na wajinga.
Tuendelee na nondo.
Walikuwa wanafanyaje?
Walikuwa na comment ujinga, lakini sasa hivi tusiwape time. Tuendelee na kufocus kuhusu haya maandamano yetu. Achaneni nao. Huyu surprise ni moderator, kwa watadili nao watakaopanda tena. Mimi nimekaa hapa kwa muda mrefu, inatakiwa nitoke sasa.
Ya, hata mimi hapa ni moderator nao hapa chini.
Yes, natakiwa nitoke sasa jamani. Kwa sababu jana nimetoka mapema sana. So this time tena natakiwa nitoke.
Okay.
Yes, natakiwa nitoke. Yaani mpaka kieleweke jamani. Hakuna kurudi nyuma. Hakuna kukata tamaa. Kwa nini tukate tamaa? Kwa nini turudi nyuma? Kwa nini turudishwe nyuma? Kwa nini yani? Kwa nini? Lazima watoke. Hii serikali dhalimu lazima itoke. Fire by fire. Yaani ni Moshi 29 tunaendelea nayo ili kieleweke, kwa sababu tumekuja kwa amani. Wametoa ile amani. Kwa sisi this time tunaenda hivyo hivyo wanavyotaka wao ndo tunavyokuja. Kwa jamani, baadaye.
Tunapo zima mic, zima mic.
It is Sasha, zima mic.